Kampuni ya chipu ya ubongo ya Neuralink ya Elon Musk imesema mgonjwa wa kwanza aliyepandikizwa chip kwenye ubongo ya Neuralink amepata nafuu na anaendelea vizuri. Awali kampuni ya bilionea huyu ilipewa kibali kutoka kwa mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani FDA kufanya uchunguzi wake wa kwanza kwa binadamu kupitia chip hizo. Kampuni ya bilionea Elon Musk ya kupandikiza chipu za Neuralink katika ubongo ilitaka kusaidia kurejesha uwezo wa kuona ama kutembea kwa watu kwa kuunganisha ubongo na kompyuta. Matokeo ya awali yanaonyesha ugunduzi mzuri wa neuron, Musk alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X mnamo Jumatatu. Musk aliongeza kuwa chipu hii itawezesha udhibiti wa simu au kompyuta yako na kupitia kwa karibu kifaa chochote kile unachokihitaji cha kielektroniki kwa kufikiria tu. Kulingana na Sky News, Neuralink inatarajia kutumia chipu ndogo kutibu hali kama vile kupooza na upofu na kusaidia watu fulani walemavu kutumia kompyuta na teknolojia ya simu. Chipu hizi ambazo zimejaribiwa kwa nyani zimeundwa kutafsiri mawimbi yanayotolewa kwenye ubongo na kupeleka habari kwenye vifaa kupitia Bluetooth. Musk pia hapo awali alipendekeza kwamba teknolojia hii ingependekezwa na inaweza kusaidia kupunguza wasiwasi kuhusu akili bandia ama AI kuchukua nafasi ya wanadamu. Na kupitia mtandao wa Twitter aliwahi kusema, Neuralink inazungumzia hatua muhimu ya kwanza ambayo siku moja itaruhusu teknolojia yetu kusaidia watu wengi. Idhini hiyo ilikuwa matokeo ya kazi ya ajabu ya timu ya Neuralink kwa kushirikiana kwa karibu na FDA. Lengo la Musk awali ilikuwa kuanza kupandikiza chipu hii katika ubongo wa binadamu toka mwaka 2020. Mapema mwezi huu kampuni hiyo ilitozwa faini ya kukiuka sheria za idara ya usafiri ya Marekani DOT kuhusu usafirishaji wa vifaa hatari. Kampuni hiyo pia ilikuwa na thamani ya takribani dola bilioni 5, lakini wanasiasa wanne mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka jana waliuliza tume ya usalama ya ubadilishanaji ya Marekani kuchunguza ikiwa Elon Musk alikuwa amewapotosha wawekezaji kuhusu usalama wa teknolojia yake baada ya rekodi za mifugo kuonyesha matatizo ya vipandikizi juu ya nyani na ni pamoja na kupooza, kifafa na uvimbe wa ubongo.